Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, ikiwa leo ni Januari 2, 2020, mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kwa kuiangazia mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga. Kiungo fundi Haruna Niyonzima amewasili nchini hii leo tayari kuitumikia timu yake mpya ya Yanga aliyojiunga nayo hivi karibuni akitokea AS Kigali ya Rwanda. Niyonzima amerejea Yanga baada ya kuachana nayo misimu miwili iliyopita. Kiungo huyo mnyumbulifu mlaini amewataka Yanga kusahau yote yaliyopita na ipo tayari kucheza dhidi ya Simba endapo mambo yake yatakaa vizuri. Florian Kaijage ana taarifa zaidi.
Ni jioni ya Alhamisi jijini Dar es Salaam, muda mfupi baada ya kuwasili nchini, kiungo Haruna Niyonzima mwenye umri wa miaka 29 ameanza mazoezi akiwa na kikosi chake kipya cha Yanga. Mara ya kwanza Niyonzima alichezea kuanzia mwaka 2011 hadi 2017 akiwa ametokea APR ya Rwanda, kisha akajiunga na Simba na mwaka jana akaachana nayo na kujiunga na AS Kigali. Niyonzima amesaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia Yanga, na katika mazoezi ya kwanza ameonyesha wazi amerejea kufanya kazi, huku akiwataka wanayanga kusahau yote yaliyopita.
Nimerudi kama Haruna ambaye walikuwa wanamjua. Najua kuna vitu vingi sana vilitokea huko nyuma, lakini mimi ni binadamu na mimi naamini wao pia ni binadamu, lakini huyu mwaka ni mwaka mpya na ni vitu vipya. So wanayanga niwaambie kwamba mimi nimekuja kabisa nikiwa mzima, nikiwa na moyo wangu mmoja kuitumikia Yanga, na mimi mambo yaliyopita nimeyasahau, na nitawaomba wao wenyewe mambo yaliyopita wayasahau, tuangalie present ambayo tuko nayo sasa hivi. Na mimi naamini kitu ambacho najivunia, miaka yote nilikaa Yanga, watu walinipenda na mimi niliwafanyia kazi. So nawaomba tu waniombee dua, na mimi nipo na nitawafanyia kazi kwa uwezo wa Mungu.
Akiwa mazoezini, Niyonzima ameonekana kuwa na furaha huku akitaniana na wachezaji aliowahi kucheza nao Yanga hapo awali, na hapa anagusia mchezo ujao dhidi ya Simba.
Niseme kwamba hiyo mechi kwanza ni mechi kubwa, ni mechi ngumu.
Uongozi wa klabu ya Yanga umemtangaza mchezaji wa zamani wa klabu hiyo Abeid Mziba Tekelo kuwa kaimu meneja wa klabu hiyo akirithi mikoba ya Dismas Ten aliyesimamishwa kazi mwishoni mwa mwaka jana. Mvula Hassan ana taarifa zaidi.
Uchungu wa mwana ujuaye mzazi, hiko ndicho ambacho kimefanyika Yanga hivi sasa baada ya benchi la ufundi la klabu hiyo kuongozwa na wachezaji wa zamani tena wenye heshima kubwa ndani ya timu hiyo. Charles Boniface Mkwasa akiwa kocha mkuu, msaidizi wake Saidi Maulidi SMG, kocha wa magolikipa ni Peter Manyika, na sasa nyota mwingine wa zamani wa Yanga Abedi Mziba amejiunga na nyota wenzake wa zamani kuhakikisha Yanga inarejea makali yake.
Kwa sababu moja au mbili, meneja aliyekuwepo tumembadilisha majukumu, amepewa majukumu mengine. Nachukua fursa hii kuarifu kwamba kaimu meneja mpya wa klabu yetu ya Yanga ni Abedi Mziba.
Kuelekea pambano la watani wa jadi Januari 4 mwaka huu, ofisa uhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz amesema safari hii lazima watachukua alama zote tatu.
Mpira ni dakika 90, lakini 90 hizi insha Allah zitakuwa ni za kwetu sisi za ushindi. Popote ulipo mwana Yanga, vimba, tembea kifua mbele.
Nugaz amesema kuelekea mtanange huo Yanga itatoa tiketi bure kwa mashabiki wote watakaonunua jezi halisi za timu hiyo.
Ukinunua jezi ya 35,000 ile ambayo ni halisi na ukija na risiti hapa hapa unapewa tiketi ya kwenda kuona mchezo dhidi yetu na Simba.
Mara ya mwisho Yanga ilipokutana na Simba katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ilifungwa goli 1-0. Sasa swali ni je, safari hii itafuta uteja au itakuwaje? Tusubiri Januari 4. Mvula Hassan, Azam Sports, Dar es Salaam.
Wakati huo huo, mashabiki wa Yanga waliosafiri kwa siku 6 wakitumia baisikeli kutokea mkoani Mtwara leo hii wamewasili Dar es Salaam tayari kwa ajili ya kuitazama timu yao ikipambana na Simba Sports Jumamosi wiki hii kwenye uwanja wa Taifa. Taarifa zaidi na Crispin Hauli.
Mashabiki hawa wametua jijini Dar es Salaam kama unavyowaona, na tutawasimamisha kwa muda ili kuweza kuzungumza nao.
Kujua kile ambacho wamekipitia njiani na wao wamejipanga vipi, na tumeambiwa wameongozana na mmoja wa kiongozi wa matawi kule Mtwara.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza safari kuanzia tulipoondoka siku ya tarehe 27 mpaka leo. Tunashukuru sana tumefika salama Dar es Salaam, na kwa ujumla safari ilikuwa mzuri kwa maana kwamba hakuna aliyeugua, baskeli hazijaleta shida, tumefika salama mpaka hapa. Changamoto zilikuwepo, ugumu kidogo wa uendeshaji wa baskeli kwa sababu kama unavyojua baskeli haitumii mafuta na kulikuwa na hali ya hewa ya mvua na nini, kwa hiyo tumepambana na hali zote, wakati mgumu na mzuri tuliopitia. Unajua kilomita ni nyingi kutoka Mtwara mpaka hapa, lakini yote yote kama tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Dar es Salaam.
Tumetembea sana kilomita 120, lazima tufike kilomita 100. Tunalala kwenye matawi. Tukilala kwenye matawi, jamaa zetu wa Yanga kama wa Yanga. Nashukuru sana. Yanga kama Yanga tupo pamoja. Tumekula mpaka vyakula tukaacha, tunashukuru kwenye matawi, tunashukuru mpaka kufika hapa.
Kwa maana hiyo hali sio mbaya. Ninachotaka pointi tatu muhimu tunazichukua.
Kabla ya kuondoka tulipima afya vipimo vyote kuanzia damu kubwa, kuanzia TB, kuanzia kisukari hadi pressure, ziko afya ziko njema. Na tulikotoka tulizamilia kwamba tunakwenda kuchukua pointi tatu, na ndio maana tulitoka kwa kujiamini.
Mashabiki wa Young Africans ambao wamekuja kuwapokea wenzao kutoka kule Mtwara na wamefika maeneo ya Temeke sasa tayari kuelekea maeneo ya Jangwani kule ambako ndiko makao makuu ya klabu ya Yanga. Ofisi zao ziko pale kwa ajili ya kufika na kutambuliwa rasmi kwamba wageni wao kutoka Mtwara wamesafiri kwa siku 6 kwa baiskeli wametua. Na mimi kutoka maeneo haya ya Temeke jijini Dar es Salaam ni mwana michezo wako Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Muda mfupi baada ya wapanda baiskeli hao kuwasili makao makuu ya Yanga mitaa ya Twiga na Jangwani, walipokelewa na katibu mkuu wa timu hiyo Dr. David Luhago.
Yanga oye! Yanga ni timu ya wananchi na sio Dar es Salaam tu. Yanga iko Tanzania bara na visiwani, kuanzia Mtwara uende mpaka Tunduma, uende mpaka Karagwe, uende mpaka kote, wote ni Yanga. Kwa hiyo sisi tumefarijika sana, karibuni sana na wana Yanga wote mahali popote walipo. Huu mchezo wa tarehe 4 mchezo kama mingine, nimekuambia mara nyingi.
Bodi ya Ligi Tanzania Bara imewasiliana na vyombo vya usalama ili kuhakikisha ulinzi wa kutosha unakuwepo kwenye mchezo wa Simba na Yanga Jumamosi hii. Kaimu ofisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Ibrahim Mwanyelwa amesema wamejipanga kuhakikisha watu wanaingia uwanjani kwa usalama na wanafurahia mchezo huo.
Ya uingiaji wa uwanjani, kama nilivyosema, vyombo vya usalama vimejiandaa na bado vinaendelea na vikao vyao ambavyo ni vya kikanuni. Utaratibu upo mzuri tu. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha watazamaji wa Tanzania kwa ujumla kwamba waje uwanjani kwa ajili ya kuweza kuangalia mchezo huu, na utaratibu uliopangwa ni mzuri kabisa wa kuweza kuingia uwanjani ambao hautakuwa na bugdha kwa watazamaji pamoja na washabiki ambao watajitokeza kwa ajili ya kuja kuangalia mchezo huu ambao ni mkubwa wa Simba pamoja na Yanga Sports Club.
Hatua nyingine, Mwanyelwa amevitaja viingilio vya mchezo huo wa watani wa jadi.
Mchezo huu ambao ni Simba na Yanga itakuwa ni VIP A ni shilingi 30,000, VIP B na C ni shilingi 20,000 pamoja na mzunguko itakuwa ni shilingi 7,000.
Kuelekea mechi hiyo tumezungumza na baadhi ya waandishi wa habari za michezo Tanzania, wanatuambia nini kuelekea Jumamosi ya Simba na Yanga.
Unapozungumzia dabi siku zote haiwezi kuwa kitu chepesi. Ukiangalia hata msimu mwaka jana, Simba ni timu ambayo ilikuwa katika ubora mkubwa, lakini raundi ya kwanza unaona Simba alikuwa anasafa kutafuta ushindi, na hata raundi ya pili anakuja kupata ushindi kwa tabu sana, licha ya ubora wa kikosi chake na licha ya Yanga kuwa katika madhaifu mengi kiuchumi na hata kwenye upande wa wachezaji, mchezaji mmoja mmoja. Kwa hata siku ya Jumamosi sitarajii mchezo mwepesi, natarajia mchezo mgumu kwa timu zote mbili.
Mechi kama Simba na Yanga waga na yachaga uwanja ndio uzungumze, yani uwanjani ndio utakapozungumza nani ambaye atakuwa katika mpira katika mchezo huo, kwa sababu hata jana nilipata nafasi ya kuzungumza na kocha wa Simba, alisema kitu kimoja ambacho anakwambia hata wachezaji wenyewe mechi ya Jumamosi hufai kuambia chochote, wenyewe wanajua nini cha kufanya, kwa sababu they know hii ni mechi kubwa na ni mechi ambayo inaangaliwa sana.
Na dabi yoyote ile Duniani, hata kama mpinzani ana timu ndogo, ana squad ndogo, lakini ikishaingia kwenye neno dabi basi inakuwa ni tofauti, kwa sababu kuna vitu vingi, hata wale mabosi ambao wanakuwa labda wako nje, hata viongozi ambao wanakuwa wako nje, ama watu wengine ambao wanakuwa nje, wanaposikia neno dabi wanaungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanapata matokeo kwenye mechi hii. Na mechi hii kiufundi ninavyoiona mimi binafsi, tusitarajie kwamba kutakuwa na magoli mengi sana.
Mchezo fulani ambao hauwezi ukatabirika, na ukiangalia kwa jinsi ambavyo Simba ilivyo na jinsi Yanga ilivyo kwa msimu uliopita 2018 19, kwamba Simba ilikuwa ipo vizuri, lakini ilishindwa kuifunga Yanga kwenye mchezo wa kwanza, lakini mchezo wa pili ikashinda kwa bao moja licha ya kuwa kwenye ubora. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa na ushindani mkubwa na kitakachoamua ni dakika 90 na sio mbwembwe za mtaani.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, twende break, tutarejea. Mimi naitwa Ahmed Ali. Naam, tumerejea tena. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, bado tunaiangalia mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, na hivi sasa tunaelekea mkoani Morogoro kuungana na mwenzetu Robert Mayungu atuambie tu mashabiki wa timu hizo mbili pale Msamvu wanasemaje.
Mimi nikiangalia kikosi cha Yanga jinsi kilivyo ni kibovu kuanzia kwa golikipa mpaka mbele kwa mshambuliaji, hamna lolote. Kwa ukiangalia hata kwa mchezaji mmoja mmoja, Simba ana uwezo mkubwa sana kuliko ni Yanga.
Kweli Yanga tutawafunga magoli mengi sana kwa sababu timu yetu sasa hivi iko vizuri sana. Na ukizingatia sasa hivi kuna baadhi ya wachezaji wamesharudi kwenye kiwango chao kutokana na uwezo wa mwalimu kuwa mzuri. Nazungumzia mtu kama Kahata alikuwa amepotea sana, lakini sasa hivi amerudi kwenye kiwango kizuri sana. Tunakwenda pia kwa Deo Kanda. Deo Kanda sasa hivi naye amekuwa ni machachari sana.
Tuna matumaini ya 95% za ushindi wa Simba. 5% tu labda mipango ya Mungu wapate suluhu. Nasema tuna asilimia nyingi kwa sababu Simba imesheheni kila idara.
Hawa Simba wajiandae. Wao wana 90% ya kushinda mechi ya kesho kutwa. Lakini nakwambia wajiandae, wanapigwa goli 2 napumzika na Yanga yetu hiyo hiyo. Kwa hiyo naomba washabiki msikate tamaa wa Yanga, nendeni uwanjani.
Anakufa kwa sababu Simba anajibweteka sana, anajiona yeye Simba kila kitu anacho yeye. Umesikia bwana? Mpaka sasa hivi wa Simba watu naona hapa wanatamba watu kwamba ndo wanatufunga sisi, lakini sisi Simba Yanga kwa Morogoro hapa inamaliza shughuli yote. Hatuongee maneno mengi.
Lakini kwa vile watu wa Simba wanasema sisi watatupiga goli 8, hizo goli 8 hamna. Mpira wa Simba na Yanga unajulikana, hamna cha goli 8. Yaani hapo mpira utachezwa kama kawaida. Wanatuona sisi kama tumechoka na watu wa njaa, lakini Jumamosi tunafanya kazi. Wao tutawapiga goli 2 tu zinawatosha.
Kutoka Morogoro ni mpaka Njombe kwake Emmanuel Kalemba ambaye yeye ameitembelea timu ya Mapinduzi Queens na kuzungumza na wachezaji wa timu hiyo kuelekea mechi hii.
Hapa ni katika kambi ya timu ya wanawake Mapinduzi Queens ya mkoani Njombe, ambako nako pia joto limezidi kupanda kuelekea mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga. Mazoezi yamekuwa yakifanywa kuhusisha watani hawa, huku kila upande ukiendelea kujigamba.
Afe kipa afe beki. Sema mbona mshindi anajulikana? Tarehe 4 ni nani mshindi? Anajulikana. Mwenye kombe yake, mwenye mpira wake, mwenye chama, yani mwenye kila kitu chake cha mpira.
Yani hiyo mechi na yashu maana da. Yani sisi waga tunaga tantalila yani. Yani sisi ni watu wa action siku zote. Yani kwa sababu Simba ni wazuri ila Yanga ni mabingwa.
Mijadala, ucheshi na tambo zimekuwa sehemu ya burudani wakati wa mazoezi.
Wakishafungwa ni watatulia. Afu wajifanya wanaongea sana. Mabingwa waga waongee, wabishane na waachia mashabiki wenyewe waongee.
Kwanza taifa lazima ni ufike ni usike. Alafu sie Simba mwendo ni ule ule. Yani hawa Yanga wanasema sisi tunaongea, si hatuongei. Unajua mtu, mimi najua ninaongea, naongea sana lakini kazi ninayo uwanjani.
Hata kwa watoto wapenda soka nao wanasubiri kwa hamu mchezo huo.
Na nne kuna mechi ya Simba na Yanga, mechi ya watani wa jadi. Tunahakikisha Simba achomoki, lazima tuwafunge.
Kwa nini?
Kwa sababu kikosi chetu ni hatari sana. Kiangalia pale mbele Ngasa pale lazima wafunge. Shishimbi pale akikaa huko, Siboma na pale lazima wafunge.
Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Kutoka Njombe ni mpaka Mbeya kwa Kakuru Msimu, naye atuambie wana Mbeya wanasemaje kuelekea mechi hii.
Ni ndani ya tawi la 18 Junction, tawi la mashabiki wa klabu ya Simba. Nimefika hapa kupata maoni yao kuhusiana na mechi ya tarehe 4, ni mechi ya watani wa jadi.
Sisi tumejipanga na tunaenda kuiua.
Kesho, yani tungependa Azamu mngekuja kesho hapa, mngeona msururu wa gari za Simba na jezi zetu za noti nyekundu 10,000.
Timu yangu naiamini. Wao watapambana na John Bocco, watapambana na Kagere, mimi nitawawekea watu ambao siwezi kuwataja. Nina uhakika Yanga inakufa.
Tunatarajia kuondoka na magari 7 katika mkoa wa Mbeya.
Baada ya kuwasikia mashabiki wa klabu ya Simba, nimefika katika tawi hili pia la mashabiki wa Yanga, nao pia wamekuwa na mtazamo tofauti, kila mmoja akivutia upande wake. Hebu tuwasikilize.
Tunaichukulia mechi ya kawaida sana kwa sababu sisi tunajua ishaisha. Maana hao wenzetu hawachelewi kuanza kulia. Sisi tutaweka golikipa tu, wala hatuchezeshi mtu yoyote. Ni golikipa tu.
Mi wachezaji wa Simba hawezi kunitisha kwa sababu nini? Wachezaji wenyewe wamenunuliwa kimafungu mafungu kama nyanya. Kwa hiyo mimi hawezi kunisumbua. Nina uhakika na vijana wangu na silaha ambazo kuna watu hapa ambao wengine hawajawahi ziona.
Ule ni mpira wanadunda. Sawa, wamechukua 100% kwamba wenyewe wanachukua ushindi. Wao wanatufunga. Manake sisi tuko ugenini. Sisi zetu na tunawapiga.
Hayo ni maoni na mtazamo wa mashabiki wa matawi haya mawili hapa Uyole jijini Mbeya. Lakini mwamuzi wa yote haya ni dakika 90. Tusubirie tarehe 4 tujue nani ataibuka na ushindi wa pointi 3. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inaendelea hapo kesho Ijumaa kwa timu ya Lipuli FC ya Iringa kuikaribisha Alliance FC ya Mwanza kwenye uwanja wa Samora. Joseph Mpangala kutoka Iringa ana taarifa zaidi.
Tayari timu zote mbili zimefanya mazoezi katika uwanja wa Samora, Lipuli ikifanya mazoezi mapema asubuhi na Alliance ikifanya mazoezi mida ya jioni. Kwa tathmini ya kocha mkuu wa Lipuli Haruna Harerimana, anasema mchezo utakuwa mgumu kutokana na timu ya Alliance kushinda ugenini dhidi ya Mtibwa, hivyo ni muhimu kujipanga kikamilifu katika mechi.
Kwa kweli mechi zote ni ngumu, inabidi tujiandae vizuri ili tuweze kukabiliana na Alliance, kwa sababu wametoka kufanya matokeo mazuri Morogoro, wameshinda Mtibwa. Kwa hiyo inabidi sisi tujiandae vizuri ili tuweze kupata pointi 3 za kesho. Naam.
Lakini naye kocha mkuu wa Alliance FC Kesi Mzirai anasema katika timu yake hakuna majeruhi yoyote na wanafanya juhudi kuzisaka pointi 3 ambazo zitawapeleka mbele zaidi katika msimamo huu wa ligi.
Hatuna majeruhi, wale vijana waliotumika na timu nzima ambayo nimekuja nao vijana 20 wako tayari kwa ajili ya mpambano hapo kesho. Tunajua mchezo utakuwa ni mgumu. Lipuli ni moja ya timu nzuri kwa Tanzania na kichagizo kwamba wanacheza katika uwanja wa kwao na wana matokeo mazuri mechi iliyopita. Lakini nasi tumetoka mbali, tumekuja kutafuta pointi 3 na hasa ukizingatia kwamba bado hatujawa katika nafasi nzuri. Kwa hiyo pointi 3 za kesho tunazihitaji sana ili tuziweke katika mazingira mazuri kumaliza vizuri raundi ya kwanza.
Katika mechi zilizopita timu ya Alliance FC imeshinda ikiwa ugenini bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar, huku timu ya Lipuli FC ikishinda ikiwa nyumbani dhidi ya Mbao FC goli 3-0. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Katika mwendelezo wa ligi kuu Ijumaa hii, Coastal Union Goswa Kaya na Tanzania Prisons wametambiana kuibuka na ushindi kila mmoja katika mechi itakayopigwa kesho katika uwanja wa Mkwakwani hapo Tanga.
Kwanza namshukuru Mungu, alhamdulillah, maandalizi yanakwenda vizuri. Tumefanya session ya asubuhi leo, mazoezi yetu ya mwisho kwa ajili ya kujiweka sawa. Naamini kesho tutakuwa na mchezo mgumu, mchezo wenye ushindani kwa sababu tunawaheshimu sana Prisons, ni timu ambayo washindani, timu nzuri. Kwa hiyo naamini kabisa mechi ya kesho itakuwa ni mechi ambayo ina ushindani mkubwa, hasa ukizingatia wao katika mechi yao ya mwisho wametoka kupoteza alama. Kwa hiyo naamini kabisa ni mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa.
Tulikuwa tumecheza na Yanga tukapata matokeo ya kupoteza, lakini tunamshukuru Mungu tumefanya mazoezi takriban siku 4 hapa mjini Mbeya, nani hapa mjini Tanga. Namshukuru Mwenyezi Mungu tuliweza kuwaona ambao ni wapinzani wetu na ni wenyeji wetu Coastal Union dhidi ya ndugu zetu wa Mbeya City, na walipata matokeo ya ushindi. Lakini nasema sisi tumefanya mazoezi na tunaamini kwamba mechi ya kesho Ijumaa tutaweza kupambana vizuri, kwa sababu wachezaji wetu wameshazoea ile uwezo wa hali ya hewa, kwa sababu ni joto kali. Kwa hiyo tumeweza kuhimili hivyo vitu katika mazoezi, tumeona kitu gani kimepatikana. Basi tutaingia kwa mbinu yoyote ili tupate ushindi dhidi ya wenyeji wetu.
Katibu wa timu ya Mlandege FC Salum Mohamed Umbaya amesema kikosi chake kinaendelea kujinoa kwa ajili ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi yatakayoanza Januari 6 mwaka huu. Akizungumza na Azam Sports amesema maandalizi yamekuwa hafifu kutokana na mfumo uliopangwa kuendesha mashindano hayo.
Kwa timu tunaendelea vizuri na mazoezi.
Na kulikuwa kuna wachezaji wetu kama wawili hawapo na tayari wameshaingia. Tupo kwa maana hiyo tuko vizuri, tunajitegemea kwamba tutafanya vizuri. Tulizoea kwamba unapocheza ligi hii kunapata maandalizi fulani, lakini mara hii hayapo kwa mujibu wa hii ligi yenyewe inavyochezwa. Ndo kwanza mara hii knockout, kwa maana hiyo kidogo imetutisha.
Na taarifa hiyo ya Kombe la Mapinduzi inatufikisha tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.